Kwa majina naitwa Profesa Dorcas Emmanuel, ni mtafiti, mgunduzi na mtaalamu wa vyakula vya asili, hususan ndizi kitarasa ambayo imejuana na washirika wake. Utafiti huu nilianzia hapa nyumbani Tanzania nikishirikiana na profesa wa KCMC hospitali ambaye alikuwa ni mkurugenzi, na baadaye tulifanikiwa kwenda maabara ya vyakula vya asili India kwa ajili ya kuihakikishia dunia ninachokisema ni ukweli, na maabara ilithibitisha 2016, na hapo 2016 nikapewa tuzo hii hapa ambayo ni Tanzania ilinipa, lakini hatimaye 2018 nilienda Marekani kwa ajili ya kupresent paper la kitarasa na kupewa uprofesa kupitia ndizi kitarasa. Miaka 7 sio mchezo. Lakini na hii pia imethibitishwa na mamlaka ya chakula Tanzania ya kiwango TBS. Kwa sasa Dokin Organic ikaja na suluhisho ya vyakula vya asili ambavyo vinafanya vizuri sana sana. Vyakula hivi vya asili lazima viwe kwenye mfumo wa kilimo hai. Kwa lugha yetu ya Umasaini tunasema organic farming. Hiki ni kilimo ambacho walilima wazee wetu, na wazee wetu walilima kwa mfumo huo, wakaishi miaka mingi, wengine wakaoa wake wengi, wakazaa watoto wengi, na wakawa na nguvu za afya za kike na za kiume kwa uhalisia. Leo hii tuna janga la kitaifa, vijana wengi, wanaume wengi na hata wanawake. Eneo la ndoa limekuwa ni changa baridi, sio changamoto. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya vyakula ambavyo vimekuwa sio sahihi kwa afya zao. Dokin Organic tuna hata kikombe kidogo tu cha uji kinaweza kuanza kuibadilisha afya yako na kurudi kwenye mstari. Nikisema mstari, wanandoa wananielewa vizuri sana. Na nataka niwaambie Watanzania, lakini na watazama klipu hii kwamba afya ni mtaji wetu wa kwanza. Afya ni mtaji wako wa kwanza. Itakuwaje wa kwanza? Lazima uhakikishe unakula nini, unakunywa nini, kwa nini ule, kwa nini unywe. Mimi ningetamani sana anayetazama, anayenisikiliza, anayeniona akipata klipu hii asisite kututafuta. Tuko mbashara, tunatoa elimu bure ya jamii kwa habari ya vyakula, kuanzia kwenye ardhi, mbegu, kuchakata, kufungasha na kuleta chakula kikiwa mezani kikiwa hai. Mwili wa binadamu unahitaji madini, na sio tanzanite wala almasi wala dhahabu. Madini hayo ni calcium, madini hayo ni kopa, chokaa, nitrojeni, mambo ya silikoni. Hayo madini yanapatikana kwenye vyakula. Sasa Dar es Salaam shida kubwa kubwa kabisa, population ni kubwa na kupata chakula bora sahihi ni ngumu. Kuna chips anashusha na ile baridi hivi, unategemea nini? Lazima nguvu kazi ishuke, lazima hata kuweza kushuke, lazima hata uzalishaji wa kuzaa watoto ushuke, kwa sababu tendo la ndoa linawezesha watoto kuzaliwa kama mwili una stamina, una nguvu. Unakunywa kitu ambacho kinaenda kuharibu afya yako, alafu unatarajia kupata afya nzuri ya ndoa. Kwa hiyo Dar es Salaam kumeathirika zaidi, kwa sababu yamkini hawana option nyingine. Akizunguka hapa anakutana kibanda cha chips, akienda mbele mama ntilie, tena wengine hawana ule utu, anatumia mafuta mengine mabaya ya kupika kile chakula. Kwa hiyo unakuta jamii zinazidi kuathirika kwa sababu tu kuna wenye nia mbaya ya kupata pesa bila kufanya kitu cha uhalisia. Pika wali kama ni wali kweli, pika wali na maharage ya ukweli, acha kuweka ngano, acha kuweka hamira. Hebu niambie, kijana huyu anaweza kufanya kazi kweli kama nguvu yake kazi imeshushwa na chakula? Hawezi, kwa sababu mwili wa binadamu unahitaji madini. Sisi tumeamua kufanya utafiti na kuleta suluhisho, na suluhisho lenyewe ni kwamba watu wanakula vyakula ambavyo vinawazingira kwenye mazingira yao, na unakuta ana option nyingine, kwa sababu anakutana na vyakula ambavyo anakula ni vya mafuta, tena mafuta sio rafiki. Wanaingia kula vinywaji, kunywa vinywaji ambavyo sio rafiki na kudhoofisha afya ya mwili. Unakuta kijana ana miaka 20, 30, lakini hana uwezo wa kuinua ndoo yenye lita 20. Mwili wake hauna uwezo huo. Ni kwa nini? Amekula nini? Amekunywa nini? Mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alikuwa na mkutano siku moja na nukuu, akasema tunasikitika mavumbi ya Kongo, mavumbi ya Kongo, mavumbi ya Kongo. Lakini alisema hivyo kwa sababu ameona ni jinsi gani vijana ambapo nguvu kazi imeshuka.
Ndoa nyingi zimekuwa na mtafaruku mkubwa sana. Ni kwa nini? Watu hawaanzi kwenye chanzo, hawafiki kileleni. Sio kwamba wanashindwa kufika kwa sababu ni makusudi au ni bahati mbaya. Afya ya mwili inagoma. Kumbe afya ya mwili inawezeshwa na madini ambayo yako kwenye vyakula vya Dokin Organic. Kutupata, tunatoa elimu bure, tunatoa mbegu bure. Njoo Dokin Organic kwa mawasiliano haya 0768887124, 0768887124. Huyo utampata profesa mbashara kabisa. Masaa 24 tunatoa huduma kwa jamii. Daktari mbobezi kwenye eneo la lishe na afya 0764927698.